Okay, yes, mimi naitwa Kasamalo, by the way niko na Salu, kipenzi cha Wabongo eh.
Wanangu piga piga, sikia, twende say takuonga figo nikupe na moyo, baby mimi na wivu wajifunze uchoyo, nyuma nilikotoka nilikuwa royo, yalonikuta noma nimekoma, oya noma mapenzi noma, oya noma yalinipe.
Mzee ni aje?
Kama kawa shari.
Uko poa? Bwana mzee, kwanza una vibe eh.
Ah, yes. Yeah, wanasema nina vibe kweli, naona yes.
Wanasema ama pia unajua kama una vibe.
Nilishajua kama nina vibe kwa nikawa nawasikiliza na wao pia waseme kama ilivyo. Na wamesema yes.
Kumnyanyua Diamond is not easy. Kwa kweli ulitegemea kama Diamond angenyanyuka.
Ah, sikutegemea na nilitamani sana iwe sehemu ya show yangu kwamba Diamond Platnumz anyenyuke kwa sababu nyimbo yake ilikuwa pale, so nafikiri aliamua pia kunipa heshima kwa sababu ya kile kitu ambacho nilikuwa nafanya, na hicho kitu ni kitu kikubwa sana. Yes.
Okay, rumors ni kwamba you guys pengine mkawa WCB Wasafi.
Yeah, kweli. Ah, hizo ni rumors. Alisema mwenyewe Diamond nafikiri kwamba ametupenda na atapenda kufanya kazi na sisi under his label. So wacha tusubiri, tutarajie hayo kwa sababu bado kauli rasmi haijatoka kwamba tuko WCB.
Lakini unatamani
Ah, yes, hiyo nafikiri ni ndoto ya kila msanii ambaye ana move kwenye industry ya muziki kuwa managed na management nzuri, lakini under label nzuri kama WCB. So that's everyone's wish.
moja ya story wanasema watu wengi kwenye final uliperform sana kuliko nyimbo ya kuimba, that's why ilikuangusha, na watu wengi wanafikiri kwamba ulideserve kuwa a winner. Nafikiri hizo comment ulikutana nazo,
Ah, yeah, nimekutana na comments nyingi, lakini kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wafahamu kwamba music industry inahitaji vitu vingi sana, vitu extra, kwa sababu lakini pia ukiangalia ile ni TV show, mtu aliyeko pale amelipa entrance fee, anataka kuenjoy kutokana na kile ambacho mimi ninafanya. So na mimi nilishajiona kwamba nina uwezo wangu, uwezo wangu uko hapa na hapa, so I was doing according to my capabilities. Yani mimi kama naweza nika entertain, huwezi sasa ukanichukua ukanifanya niimbe kama anavyoimba mwingine. So nilikuwa nafanya kulingana na uwezo wangu ulivyokuwa. Yes. Na hicho ndo kimenifikisha nafasi ya pili nafikiri. Yes.
lakini ulikuwa unahisi you are the winner, yes?
Hisia za kwamba I am the winner kila mtu alikuwa nazo, kwa sababu yale ni mashindano kwamba mtu yoyote anaweza akashinda, na nilikuwa tayari mimi kuwa mshindi ama Moses kuwa mshindi ama yoyote yule angeweza kuwa mshindi, kwa sababu tulikuwa tunashindana. Yes, that's all.
Okay. Sawa, kila mtu alikuwa anashindana. Maisha vipi? Shabadilika? Kibunda, maisha yamechange sasa hivi.
Sio kibunda tu ambacho kinabadilisha maisha lakini pia watu wanaokuzunguka wanaweza kukubadilishia maisha. So nafurahi pia kwa sababu nakutana na watu tofauti tofauti, nakutana na fursa tofauti tofauti. Nafikiri naweza nikamshukuru Mungu kwa hilo pia. Yes, Mungu anaweza akabadilisha maisha yangu kupitia hili.
Kuna watu pengine nyuma walikuwa wanakusikiaga poa, mashemeji, ma exes. Lakini same simu zimekuwa nyingi. Hakuna ex wako wote alikupigia simu kukupa pongezi.
Sina ex ndugu yangu.
Hakuna yote ambaye alikukataaga kipindi kile akasema ngoja ni
Ex ni
mwanamke ambaye alikukataa ule achana naye pengine kwa visa na vitimbu.
okay.
Yupo.
Najaribu kukumbuka lakini nafikiri itakuwa sijafungua meseji zake.
Kwa nini hujafungua message za ex?
Kwa sababu kuna meseji za watu wengi sana muhimu. Yes, watu wengi ambao wananipongeza na tukio niwe nazijibu. Sasa wanasema ex ni nani?
Ex ni andazi.
Ex ni andazi. Sasa muda wa kufungua SMS za andazi ndo nimekosa.
Okay.
Yes.
So what is your plan kuhusu career yako?
Kuhusu career yangu ya muziki natamani nitengeneze vitu vizuri watu wavipokee kulingana na vile ambavyo wameniona kwenye platform ya Bongo Star Search. Kwanza nashukuru sana Bongo Star Search kwa sababu imenipatia platform kubwa, watu wameniamini. So hao watu ambao wameniamini sitarajii kuwaangusha, sitarajii kuwa let down. Nategemea tu wapokee vitu vikubwa, vitu vizito kutoka kwangu. Yes.
Okay. Sawa, mimi nakutakia kila la heri, chochote cha kuambia mashabiki zako, maana unawahi interview, tukusicheleweshe bana.
Mimi ndugu zangu, mashabiki zangu, mimi siwaiti kama mashabiki kwa sababu nyinyi ni mmekuwa watu wa karibu sana kwangu kunisupport. Kwanza nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana. Natumia nafasi hii sasa kushukuru wote walionipigia kura, kushukuru wote walioniwezesha mimi kufika pale nilipofika. Najua bila nyinyi nisingefika.
So nawashukuru sana na nawapenda sana, nawaahidi mambo mazuri kama shukrani zangu kwenu.
Okay.
Yes.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.